Kwenye vlog yetu pale niliona pale kulikuwa kuna mvutano pale, like kama ulikuwa umeshindwa sio kulipia cocktail ile sio na nini. Ilikuwaje kwanza pale Fahyma?
Jamani, sio kwamba nimeshindwa kulipia cocktail. Siwezi kushindwa kulipia cocktail jamani.
Nilishangaa Fahyma kweli ni cocktail, maana mnavutana, oh si ameshindwa kutengeneza cocktail, akasema mimi naondoka zangu.
Hamna bwana, yule pale it's like tulimpatia pesa nusu ya ilikuwa kama 1.5 milioni 1,500,000. Kwa hiyo gawanya kwa mbili unapata kama 750,000, right?
750,000.
Kwa 750,000 tulimpa, then akawa anataka before aanze service apewe tena 750,000. I was like no. Sasa tunajuaje kama service yako ni nzuri? Wewe hudumia kwanza watu ndio upate hiyo 750,000. Kwa hiyo ndio tukawa tunavutana vile, lakini sikushinda. Baadaye mume wangu mimi apendagi mambo ya kubishana. Sasa akaniambia wewe wape tu, haina shida. Kwa hiyo
Lakini nimeona anashadadia pale umeshindwa kulipia.
yes, namjua ni mtu wa comedy ndio maana ya.
Okay.
Kwa hiyo yani kila kitu kilienda vizuri.
Okay. Nimepita pia na Jaden naye anamsha mle kwenye vlog yako.
Yeah, my son he's very talented na ana kitu kikubwa sana yeah.
Okay.
Sijampa tu ule uhuru sana kwa sababu ukimuingiza sana huku shule unajua. Kwa hiyo namuingiza kidogo namtoa, namuingiza kidogo na ndio maana unaona akaunti yake ya posti vitu. Kwa sababu sitaki ile ajione mapema kwamba mimi I'm like this, sijui nini. No, no. Yeah.
Na yule mtoto mwingine yule ulimwadapt yule?
Sijamwadapt, ni mtoto wangu.
Ah, ni mtoto kabisa.
Ni mtoto wangu kabisa.
Hao yani sio kuelewa.
Ni mtoto wangu.
Si ndio yule mtoto ulimchukua kule kwenye kituo cha nini?
Ni mtoto wangu, natakiwa tu ujue hivyo ni mtoto wangu na ninampenda.
Ah. Okay. Kiitwa nani kile?
Balkiz.
Balkiz ya. Nakapenda kenye kiko smart kina akili kile.
Sana sana sana.
Okay. Anakuwaga ngapi darasani yule?
Bado hajaanza kuwa sijui namba 1 au namba 2, lakini anashika, yuko kwenye top 10 yupo.
Ah, okay. Salimia sana.
Nina ripoti yake, you can naomba kuna wait, ngoja nikuletee bahasha uone. Nina ripoti yake hapa. Nililetewa juzi sababu shuleni kwao ni hapo Ramada hapo chini. Ile bahasha sijui iko wapi. Sasa sijui alienda nayo nyumbani, hii hapa. Ngoja nikuonyeshe. Ni mtoto wangu. Ni mtoto wangu kabisa, si unaona? Hizi ni mitihani yake, you see?
Bana, very good.
Unaona? Unaona?
Anafanya vizuri. Hiyo anafanya vizuri sana, yes.
Unaona? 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 93. Unaona?
Okay.
She's, umeona? Mia mia.
Vizuri sana.
Of course, she's so good. Unaona? Yeah, that's it.
Okay.
Kwa anafanya vizuri sana. Hizi ni ripoti zake nimeletewa na mwalimu wake jana, alipita dukani hapa. Yes.
Hongera.
Asante.
Nimependa. Unaona wewe mwenyewe unalipa ada mwenyewe.
Ni binti yangu, sasa kwa nini simlipie ada?
Okay.
Babake anamlipia ada.
Yaani Rayvanny.
Ni babake.
Okay.
Yes.
Sawa. Ni wachache sana wanaweza kufanya hii.
Kwa nini wamefanya nini?
Najua sio na clip mitandaoni ilipo wakati umeenda kumchukua.
Ya hizo ni wanaita TBT.
Ah, okay.
Ya sio, siwezi kuziongelea.
Ah, okay. Sawa. Vitu ni vingi, tunaangalia vlog, kama unavyojua vlog na yenyewe na vitu vingi pale. Unaona mwenyewe una nilipitia pitia kwenye vlog pale wakati una I think ilikuwa ni hii last episode ambayo imepita juzi kati.
Ndio.
Watu walikuwa attack sana juu ya ile nyumba.
Oh, okay.
Watu wanasema oh, Fahyma amekodi ile nyumba, ile nyimbo tunaijua. Imekuwaje sio anakuja kudanganya nyumba ni ya kwake na nini? Nyumba imekodiwa, ina kanzu ndani. Hatujaona nguo zingine za kina Fahyma na Rayvanny. It's like unaonekana kumekodi ile nyumba, sio lifestyle ambayo pia mara nyingi unaishi na. As you said kwamba kwenye vlog yako unaishi lifestyle ambayo unaishi kila siku.
Sasa jamani,
Ni kweli ile nyumba ni ya kwako na kuna ukweli wote?
sasa kuna ubaya gani kama niko pale? Iwe nimelipa, iwe nimekodi, iwe nimerent, iwe ni nini. Mi sioni kitu kibaya. As long as I was there kwa muda ule ni kwangu. Umeelewa? Yeah, hata wewe ukienda hotel for the meantime ni kwako kwa ule muda ambao uko pale. So mimi sijaona kitu kibaya. Ila tu ni kwamba nimewashtua watesi. Hawakutegemea walichokiona. So ndio maana unaona wanasemaje? Waswahili wanasema Mfanini sijui, I don't know. Haishi kutapatapa, something like that. So mimi nachukulia So mimi nachukulia tu hivyo, ela sichukii, nawapenda wote wanaonisupport na ambao wanisupport, nawapenda wote sana sana sana, yeah.
Mfamaji. Okay. Sawa, kwa maana hiyo pale ulikodi, si ndio?
Of course, nilikodi.
Okay.
Yes.
Sio kwako pale.
Of course nilikodi manake sio kwangu.
Okay. Lakini umesema kwamba kwenye vlog ni lifestyle ambalo pia unalo unaishi kila siku.
Hapana, na bado mbona sijamaliza? Sijamaliza.
Ah, okay.
Ukiona mtu amekodi kitu cha thamani, ujue ana kitu cha thamani kuzidi kile. Yes.
Okay. Unaona kama watu wana hate unachokifanya?
Hawa hate, they support, lakini wanaumia. Kwamba kwa nini amefanya hivyo? Kwa nini amefanya hivyo? Unajua binadamu tuna tabia ya kuumia. At the first they're gonna support you, wakiona unafanya vizuri wanaumia. So mimi ndio maana nachukulia ni kama changamoto tu ya maisha ambayo wanasema mti wenye matunda hupigwa mawe. Hamna mtu yote mwenye mafanikio ambaye hapitii changamoto za kuchukiwa, kusemwa, hata kwenye familia zetu. Unakuta kwenye familia labda umefanikiwa wewe kidogo, ndugu wengine wanakusema, anaringa, anajisikia. Mimi hizo kwangu ni kawaida kwa sababu mimi ni mtoto wa kimaskini, nilishapitia maisha magumu. Kwa hiyo mimi kwangu naona ni kawaida. Hayo maneno ya binadamu, nishapitia maneno ya ndani kabisa kwenye familia. Sembuse binadamu, it's normal for me. Yeah.
Watu wanasema oh, Fahyma anaonekana anampenda sana Rayvanny, ipo siku atakuja kupigwa tukio hilo, atakuja kujutia maisha yake yote.
Nampenda sana ndio, na yeye ananipenda ndo maana. Kuhusu matukio hayo tunamwachia Mwenyezi Mungu, ndo anajua kesho yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Una mpango labda wa kumletea kadogo kake na Jaden siku za hivi karibuni?
Inshallah, panapo majaliwa la Mwenyezi Mungu muda wowote saa yoyote, inshallah yeah.
Lakini mara nyingi mwanamke ndo anapanga.
Hapana, Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Unaweza wewe ukapanga na isitokee.
Okay. That's nice. Nimependa jibu lako.
Yes.
Okay. Sawa, Nilikutana na story mtandaoni, kama unavyojua tunapiga piga story na watesi kidogo kuhusiana na yale ambayo yanajiri kwenu mastaa. Nikaambiwa kwamba like kwa Fahyma na Rayvanny sio wamefunga ndoa. Nikawa najiuliza mara mbili mbili, Fahyma na Rayvanny, Fahyma ni mtoto wa Kiislamu yule bado ameshikilia dini yake. Hivi hii ikoje Fahyma kuhusiana na issue ya ndoa?
Hiyo mimi siwezi kusema chochote, siku mwenyewe ukikutana naye utamuuliza.
Yaani lakini linakuhusu Fahyma?
Linanihusu, lakini mimi siwezi kuongea chochote, nasema siku mwenyewe ukikutana naye utamuuliza.
Ila lakini wewe unatamani ndoa, si ndio?
Siku ukikutana naye mwenyewe utamuuliza nani.
Okay, sawa. Na swala la dini, nisikia sio Rayvanny amebadilisha dini amekuwa Muislamu.
Yote hayo ukikutana naye siku mwenyewe utamuuliza.
Unamuogopa, unamkimbia, unakimbia maswali yetu.
Hamna kweli, ukikutana naye mwenyewe utamuuliza, atakwambia yes, ndo mwanaume ndo muoaji bwana. Ehe.
Siku hizi huko kivyako vyako,
How?
yani siku hizi sikuoni na kampani za watu wa mjini, mastaa wenzako.
Always mimi sinaga kampani sana. Yeah, niko tu idle mwenyewe na ndugu zangu, familia yangu basi.
Kwa hiyo hakuna star rafiki yako.
Sijasema kwamba hakuna star rafiki yangu, hawapo naongea nao, lakini sasa nahisi tu nilitoa chance ya kwamba tu tunaongea labda kwenye simu, tunawasiliana, lakini sijatoa chance ile kwamba maybe we meet, sijui nini na nini, huko bado hatujafika. Although kuna wengine ambao nakutana nao, yeah. Tunakutana lakini nje ya kamera. Yeah.
Unahisi kuna mastaa wanakuchukia ama kuna star unahisi ana beef na wewe?
Hapana. Sidhani. Mimi nampenda kila mtu. Sijawahi kuchukizana na mtu. So, sidhani kama na wao kuna mtu ananichukia. I don't think so. Mimi nahisi wote nawapenda na wao nahisi wananipenda.
Okay. Okay, wote kabisa.
Wote kabisa.
Wote wote kabisa.
Kabisa wote wote. Wewe ushawahi kuniona mimi nagombana na mtu? Kwenye pita pita zako? Huwezi kukuta kwa sababu mimi, yani kwanza kwa nini ugombane na mimi? Yani siwezi gombana na mtu.
Na mtu akigombana na wewe yeye ndo ana shida, si ndio?
Labda ukiona mtu anagombana na mimi yeye ndo ana shida. Yeah, kweli.
Okay.
Japokuwa hakuna ambaye amegombana na mimi.
Unahisi vlog yako ndo number one vlog Tanzania?
Hapana. Kwa nini iwe number one jamani?
No, nimekuuliza kwa sababu labda pengine kuna special fulani ambao pia uko nao, maana vlog sasa hivi Bongo zimekuwa nyingi.
Hapana. Yani Sijui niwekaje, lakini nitakuja kuwa namba moja.
Okay.
Yes, but for now I'm trying. Kwa sababu bado hata kuna level nataka niwe bado nahisi mimi, lakini naona bado hazijakuwa. Kwa sababu mimi na kwa sababu si kwanza nawaangalia sana labda kina ile Keeping Up with Kardashian, maybe naangalia sana wale. So ndio maana naona bado I still have long way to go. So yes.
Okay. Kwa hiyo wewe asilimia kubwa unaangalia vlog za mbele, za bongo wala huna muda nazo.
Yeah.
Hazikuinspire, si ndio?
Sio kwamba hazini inspire, hapana. Wewe sasa unataka uchonganishi. Ila ni kwamba hivi kuna vlog za watu wengi nazipenda, kwa mfano kama kuna sijui majina, lakini kuna watu naona, yeah, napenda, wanafanya vizuri, they're doing good. Kila mtu anafanya vizuri kwenye njia yake yeye, na mimi kwenye njia yangu mimi nafanya vizuri. Kwenye njia yangu mimi naamini kwamba nafanya vizuri, lakini naona bado nina safari ndefu. Lakini kila mtu kwenye njia yake anafanya vizuri. Japokuwa mimi naona kwa sababu bado sijafikia kile kiwango nataka, kwa sababu labda mimi nawaangalia sana maybe Keeping Up with Kardashian, yeah. Ndio maana nimetoa huo mfano. Sikuwa na maana yoyote tofauti.
Ukiona labda mitandaoni mashabiki wanashindanisha vlog yako na vlog zingine, wewe unaichukuliaje?
Sasa mashabiki ni mashabiki. Huwezi kusema eti ukampangia. Huwezi kumpangia shabiki. Yeye anafanya yeye anachokitaka. Umenielewa? Yes. Hata kwenye maduka ya nguo unakuta mtu anashindanisha kwenye biashara, kwenye nini. So kila kitu kizuri kina ushindani. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba niwapangie au niwaambie wasifanye. Wafanye wao wanavyojisikia, lakini wasivuke mipaka, sio vizuri. Hiyo ndio request yangu tu. Yeah.
Wewe hutaki kugombana na mtu, si ndio?
Sio sitaki kugombana na mtu.
Si wanakugombanisha sasa?
Yaani mimi siwezi kugombanishwa na mtu. Kwa nini nigombanishwe na mtu? Kwa sababu sina mtu ambaye nagombana naye. Ila tu nasema kwa watu, kwa sababu nimekupa mifano ambao hata biashara watu yani zina vitu vingi. So kwenye kitu kizuri lazima kunakuwa na vitu vingi, watu wataongea vitu vingi. So lakini wasizidi kuvuka mipaka. That's my request. Yeah.
Okay. Sio mbaya. Najua wakati mwingine wanasema mwanamke siku hizi wanawake mnasapotiana kiroho safi. Niambie tu kiroho safi, kibongo bongo, vlog gani unaipenda?
Napenda zote. Yaani siwezi kusema vlog gani naipenda, napenda zote. Kwa sababu napenda zote. Everybody anafanya vitu vizuri. Hakuna mtu, unajua mpaka mtu ameingia, ameshoot, amefanya nini, you have to appreciate kwa sababu kuna kazi kubwa sana kwenye kushoot mpaka nyinyi mkaja mkaona. So me I appreciate everything. Sio vlog tu, napenda tamthilia zote. Naangalia tamthilia sijui Jua Kali, sijui Kombolela, sijui wherever wherever. Naangalia zote, mimi napenda kila kitu, huwezi kunikuta sijui napenda kila kitu. Naheshimu kitu mtu amekitengeneza yani. I respect.
Okay.
Yeah.
Umeona vlog ya Sishiki?
Yeah, anafanya vizuri.
Na vlog zingine hujaziona kweli?
Jamani, Roja inatosha, nashukuru. Thanks for your time, nashukuru kwa kunivamia dukani kwangu, inatosha sana. Thank you.
Okay.
Guys, keep subscribing in my YouTube channel.
Okay. Sawa. Bana, tumepiga story na ndugu yetu Fahyma ambaye pia ana vlog yake vizuri ambayo pia inafanya vizuri sana kule mjini YouTube, kule mjini YouTube. Si umenielewa? Ni moja kati ya vlog ambazo pia zinafanya vizuri na uhalisia wa kile ambacho anakifanya. Una nafasi nzuri kwa ajili ya kwenda kuitazama. Na imani pia utaenjoy lifestyle ya Fahyma akiwa na mpenzi wake Rayvanny. Humo tunaona mtoto wake Jaden na baadhi ya watu ambao pia mara nyingi tumeona mle ndani. Pamoja sana, mimi Roger Mastory.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.